Point ni zaidi ya habari.
Alianza mtoto aliiba hela 5,000. Mama alipomuuliza umechukua hela, akasema sijachukua, lakini namwangalia kwenye kikwapa humu kama vile ameinamisha mkono hivi, kumnyanyua hivi mkono, kuingiza mkono wangu, nikaona hiyo 5,000 alikuwa nayo. Ndio nianza kumchapa kumchapa kumchapa, mabalozi huko wakaanza kumhoji, kama ulivyo unapigwa hivyo, mbona haukomi kumuibia mamako hela? Mamako mwenyewe unaona hali alionayo, anahangaika kwa ajili yenu. Au kuna mtu waga anakutuma hela, rafiki zako au ni nani anayekuagizaga hela? Ndio akasema ongea, kama hausemi unapelekwa polisi, na huko polisi wanachoma moto, wewe ongea tu kweli. Kumwambia mimi waga ananiagiza sefu hela, ananiambia niwe namuibia mama hela nampelekea. Kuna siku aliniita niende ndani mwake, nilipofika ndani akaniambia vua. Nilipovua akaniambia lala. Yeye alikuwa amevaa pensi fupi, akaanza kumfanyia huo ubaya. Hilo tukio mimi sijaelewa lina muda gani, kwa maana mimi nimemgundua ni juzi. Na nashindwa hata nijielezeje, naumia kunifanyia hivyo mimi, na ni jirani kabisa.
Aliniita ndani mwake. Akaniambia tena ndio naiba hela kwa mama namletea yeye. Akaniambia siku wakija kukupiga usiniambie mimi. Mama akaja akanipiga, ndo akasema naye anakutuma hela, nikasema ni msefu wa pale jirani yetu. Ndo mama akasema hivyo, nikamwita niongee.